Tofauti ya sisi na wasichana wa sasa hivi ni wanaiga, wanaangalia vitu vya mitandaoni, wanadili na mitandao zaidi kuliko kufanya kazi. Wasiwe na uoga wa kufanya chochote kwenye maisha, ili mradi tu kisiwe amri za kuvunja sheria labda ya nchi au kufanya biashara haramu, ila kazi yote ni kazi. Ukimwongelea Wolper, Wolper hajakurupuka tu akawa Wolper, na story nyingi behind. Nimeajiriwa, nimejiajiri, nimefanya marketing, nimezunguka na biashara mkononi, nauza huku na huku. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba mtafutaji hachoki, lakini pia anayetafuta anapewa na Mungu. Huwezi kukaa tu ukasema unapewa, au huwezi kusema you are beautiful, mwanaume atakupa utajiri. Na hao wanaume siku hizi wanataka pia wanawake wapambanaji, na hao wanaume siku hizi wa kuitoa tu hiyo hela na kukupa, labda wewe anakununua tu kwa ajili ya sex basi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa wa wao kufanya kazi, wasikate tamaa, wasichague kazi. Umesoma sijui una PhD sijui una nini, usubirie kazi kulingana na elimu yako ni uongo. Wako watu wanauza magenge ni wasomi, tunakutana nao. Wapo makameraman na watu kama nyie, mnakuwa mmesomea vitu ambavyo hamjapata kazi mpaka leo, lakini mmejichanganya, mmekuwa watangazaji, mmekuwa waandishi habari. Mimi binafsi nilitakiwa niwe mtu wa marketing, nikae ofisini hela hiyo inaingia tu, lakini ile marketing mimi nimeiweka kwenye biashara yangu. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye tu kazi, kukata tamaa hakutakiwi, na usiogope kuwa mfanyakazi wa mtu. Ndio unapotafuta mtaji wako sasa wa kuanzisha biashara yako, kwa sababu of course kuajiriwa ni utumwa, lakini lazima uwe mtumwa kwanza ndio uje upate. Usidhani kwamba tu kuna vitu vinakuja kirahisi rahisi. Hakuna kitu kirahisi, na kinachokuja kirahisi huwa kinaisha mapema pia.